Siku zote mimi inaweza kuwa nakupa shukrani za kutosha sana, sababu unakuwa unatenga muda wako special kwa kuweza kufuatilia BonaTV kujua kwamba kuna nini kipya leo Saleh Classic anakuwa amekuletea. Na mimi kiu yangu ni kukukata kabisa kuzipata zile zote ambazo zinakuwa zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. Mimi naitwa Saleh Classic na leo kwenye Bona Exclusive tumewaeka wanandoa. Mimi naweza kuambia labda ni mwili mmoja kama mwenyewe alivyoniambia mwanzoni tokea nimefika. Wanandoa hawa ambao wamefunga ndoa yao, kaka ambaye niko naye kushoto amefunga naye ndoa, mama ambaye yupo naye kulia. Kwa nilivyosikia sikia, bado sina uhakika zaidi yao ndo atanipa uhakika kwamba jamaa ana umri wa miaka 24 lakini mama ana umri wa miaka 62. Safari yao ya mapenzi, uchumba, ndoa ilianzia wapi na sasa hivi wako wapi na plani zao za baadaye ni zipi? Till na sisi mpaka mwisho tutakapokuwa tunamaliza mahojiano haya. Habari yako kijana?
Ah, safi tu bra.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Mama shwari?
Shwari kabisa.
Uko salama kabisa?
Salama, na wasalimia wananchi, nasalimia rais wa nchi ya Tanzania na nawapungia mkono na watakia sikukuu ya tarehe 8 kina mama wote duniani iwe siku yao nzuri. Na tunahitaji mtu support. Naitwa Gokiz Dukiz.
Ndio kizi tuki.
Gokiz Dukiz. Na ni mwimbaji wa Injili. Ningeomba kabla ya kuingia mazungumzo msapoti nyimbo zangu ambazo ndo kazi ya Mungu, na msapoti ndoa yetu ya mimi na mume wangu Mr. Innocent. Na tunashukuru sana mnavyotuongelea, maongezi yenu anatutia nguvu sana.
Yes, yeah. Okay. Mama, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Kigoma, lakini sana sana iwapo niko najitambulisha sijivunii kuwa mwenyeji wa Kigoma, najivunia kazi ya Mungu. Kwa sababu wengi wanajivunia ukabila, mimi nazidi ukabila na ukoo. Najivunia utukufu wa Bwana. Usinipende kwa kutaka kujua kwamba mimi ni ukoo wako, wala usinipende kwa kutaka kujua kwamba mimi ni wa kwenu, wala niko mweusi au mweupe. Jivunie message yangu nitakayokuambia baadaye.
Okay. Tuhakikishie wewe mwenyewe una umri wa miaka mingapi?
Ndio, mimi na umri wa miaka 62.
62.
Ndio.
Okay. Tokeo umefunga ndoa na Innocent sasa hivi ni muda gani? Mlifunga ndoa mwaka gani? Mwezi gani?
Tulifunga ndoa mwezi wa 10 tarehe 20 mwaka uliopita, mwaka 2019.
Okay. Kabla ya kufunga ndoa na Innocent, ushawahi kufunga ndoa mwanzoni?
Ndio.
Ulifunga ndoa ngapi?
Nilifunga ndoa moja.
Na ulibahatika kuzaa naye mume ambaye alikufunga naye ndoa?
Ndio.
Watoto wangapi?
Wawili.
Majina yao?
Siwezi kuyakumbuka kwa sasa hivi, lakini naweza kukumbuka kwa baadaye. Ndio.
Ila wapo na unawasiliana nao?
Nawasiliana nao vizuri.
Huwezi kukumbuka majina yao labda kwa sababu ni magumu au ni vipi? Huwezi kukumbuka majina ya watoto wako?
Ni magumu kidogo kama jina langu lilivyo Gokiz Dukiz, na majina yao yako confused hivyo hivyo.
Aha. Wao wanaishi wapi? Wako hapa Dar es Salaam au wapo Kigoma ama wako wapi?
Wako Dar es Salaam.
Wana habari kwamba umefunga ndoa na kijana mwenye umri wa miaka 24?
Ni kweli wanamjua vizuri mume wangu na wanatusupport na wako karibu na sisi. Wanafurahia sana.
Okay. Watoto wako wawili, mmoja na umri wa miaka mingapi na mwingine miaka mingapi?
Ni wakubwa kidogo. Wa kwanza miaka 30, wa pili miaka 18.
Aha. Okay. Nataka kufahamu kwa upande wako kati ya wewe na mume wako Innocent, kabla sijazungumza naye. Kwanza kabisa ulikutana na Innocent wapi?
Amina. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nilikutana na Innocent alipokuwa anauza biashara yake huko Kijitonyama. Alafu nikawa niko mteja wake wa kila siku. Alafu katokea siku moja kaniambia kwamba ngoja nimuulize mwenyewe alichoniambia. Eti mpenzi, uliniambia nini siku ile?
Ah, mimi nilikwambia tu nimekuona bi mkubwa, umependeza sana, umenivutia.
Asante sana.
Na baada ya kukwambia amekuvutia.
Aliniambia kwamba napendeza, nimemvutia na ananipenda.
Na alivyokuambia hivyo ulisikiaje?
Alivyoniambia hivyo mimi sijachukulia kwamba ni ukweli, nilidhani kwamba ana joke. Kwa sababu mara nyingi sisi kina mama tunapendwa kila wakati, lakini wanaotupenda wote sio kusema kwamba wanatembea na pete. Mtu anayekupenda wa ukweli anatembea na pete zako ili akuondolee aibu ya kuwa single mama. Huo ndio upendo tunaotakia kina mama wanaoniona. Wengine ni uongo tu.
Okay. Baada ya kukwambia amekupenda, labda ndo mlichukua muda gani mkaingia kwenye mahusiano?
Atuchukua kama miezi 6.
Na baada ya hapo ndo mlifunga ndoa.
Ni kweli tukafunga ndoa.
Kipindi ambacho mpo katika uchumba, labda kulikuwa mnaonana, mnatembea, mnatoka, ama ilikuwa tu ni uchumba wa kuwasiliana kwa simu?
Hapana. Tulivyoanza alivyo ni propose kwamba anataka niwe mke wake, na mimi nikachukua siku zangu za kupima kwamba ana vigezo, kwa sababu Mr. Ino ni mtoto mzuri, pia mtoto mwenye akili zake na mwenye msimamo na mtoto mwenye heshima. Niliona kwamba nafaa kuwa mume wa mtu. Baada ya kuniwekea serious kwamba yuko tayari kunivisha pete, nilimkubalia. Alafu nilitembea naye siku chache, kwa sababu mimi kwa maneno mafupi sina muda, lakini muda mrefu tulikuwa tunawasiliana kwenye simu. Alafu tukaamua kufutia uwazi kwa ulimwengu kwamba tunapendana, tukavishana pete.
Labda kwa mara ya kwanza wakati unaenda kupeleka kwenye familia yako, watu gani ulikutana nao kwanza kuambia kwamba nimepata mume nataka kufunga nao ndoa? Ni ndugu zako ama watoto wako?
Kwanza mimi sina familia, ila ndugu zangu walijua, walimuona kando na tena wakafurahia. Ndio.
Na ndoa mlifungia wapi? Kanisa gani?
Ndio tulifungia hapa hapa Bunju, hapa Dar es Salaam.
Kanisa gani?
Sijui inaitwa Assembly God.
Watu gani ambao muhimu kwa upande wako ambao ulihisi ni muhimu walihudhuria kwenye harusi yenu?
Mimi mtu muhimu ambaye nilikuwa nataka kuhudhuria harusi yenu wa kwanza ni Mr. Innocent mwenye kutembea na pete yangu. Hao watu wengine walikuja tu kwa kufurahia, hata wasingekuja tungefunga ndoa.
Okay. Sasa plani, sasa mmeshaingia katika ndoa, plani za bwana na wewe na bwana Innocent zipoje?
Cha kwanza tunalitukuza jina la Yesu. Cha pili, msione kwamba Innocent akanivisha pete. Sio yeye akanivisha pete. Nimevishwa pete na uwezo wa Mungu. Mungu alinipaka mafuta nikarudi kwenye miaka 18. Ngoja nimuulize kwanza mpenzi. Mpenzi, ulivyoniona uliniambia nina miaka mingapi?
18.
Mungu alivyoniweka upako mpaka akashusha miaka yangu mpaka kijana Ino akaona kwamba namvutia. Ndipo naona kwamba ni uwezo wa Mungu, sio kusema kwamba ni mimi nikataka au yeye akataka kama mnavyofikiria kwa maneno yenu mengi mengi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, plani tulionayo ni kufanya kazi ya Mungu. Nimepata fursa kubwa ya kuambia wa ulimwengu. Wengi wanashindwa mafanikio kwa kutotubu. Wengi wanashindwa mafanikio kwa kutomkubali Mungu. Wengi wanashindwa mafanikio kwa kujivuna. Nawaambia yeni ulimwengu, mkatubu dhambi, mkamtumikie Bwana. Shambani mwa Bwana kuna kazi nyingi. Unachokihitaji chote kiko kwa Bwana Yesu. Mkubali Yesu katika maisha yako, alafu akuoneshe mambo. Kwa Yesu kuna utajiri ambao hauishi. Kisimani kwake kinavuja baraka zote. Kama unahitaji mchumba unayemtaka kwa design yoyote ile, mwambie Mungu. Kama unataka biashara yako iende, mwambie Mungu. Kama unataka watoto, mwambie Mungu. Kama unataka kujenga gorofa au maisha gani unayotaka kubadilikie, Mungu ndiye anafungua kukufungulia. Ndio maana hamjaniuliza jina langu. Jina langu Go Kids to Kids linaeleza Mungu ndiye mwenye uwezo wa maisha yote.
Okay, sawa. Vitu gani vingine ambavyo unavipenda sana kwa mume wako?
Yes please, mume wangu ana tabia nzuri. Mume wangu ni mnyenyekevu sana kuliko wanaume wengi. Wanaume wengi wana tabia mbaya za kukoroma koroma nyumbani. Yeye hana hizo tabia. Tangia uchumba wake mpaka sasa hivi habadiliki. Wanaume wengi akikuoa anaanza kushusha heshima hapo hapo. Yeye tangia nioe anaendelea kunibembeleza kama alivyoniona siku ya kwanza. Kila akitoka anasema mke wangu umependeza na ninakupenda. Na cha ajabu mliona juzi Valentine, ilikuwa ni siku ananiamsha anasema twende tukumbuke siku ile tulivyokutana. Tulishinda barabarani kila tukafurahia na nirushia maua kama zamani. Sijawahi kuona mwanaume mwingine naye alikumbuka kwamba kuna Valentine amshike mke wake aende. Wote walishikana wakaenda kazi, lakini alisema leo hatufanyi kazi, leo ni Valentine. Ndio maana Mr. Ino namkubali, na Mr. Ino ni mwanaume dunia nzima ambaye ndio wa kwanza ambaye namfagilia kwa tabia zake, na ningependa wanaume wote wawe kama Innocent, waache kukoromea wake zao na wasitishike na vya dunia. Sana sana watu wenye ndoa wasitishike na vya dunia. Mwanamke na mwanaume wanaoana leo hii, alafu kesho wakiona wamelala hakuna nani msosi, wanatembea barabarani na kulia. Mimi na Mr. Ino tuko tayari kunywa maji pamoja na tuko tayari kunywa maziwa kwa pamoja, wala hamtosikia chochote.
Okay, kuna labda baadhi ya watu ambao walikuattack kusema kwamba labda umeolewa na mtoto ambaye ni mdogo, ambaye ana umri mdogo.
Asante. Hilo swali siwezi kalizungumzia zaidi. Nilisoma Biblia tangia miaka 7 ya utoto wangu. Sijawahi kuona umri ulioandika kwenye kitabu unayemzuia mtu kuoa au kuolewa kwa mwaka wote ule. Kama aliyewahi kuona aninyoshie kidole.
Okay. Umeonekana ni mtu fulani hivi wa fashion, yani una miondoko fulani ya design za peke yako kwenye uvaaji. Nikikuangalia kichwani huwa naona kitu fulani kama sijui pini, miwani. Hizi design hizi kuna mtu ambaye anakudesign kuvaa ama ni wewe mwenyewe tu unaamua kudesign na ukatoka kwa staili hii ya peke yako?
Hizi design zote ni Mr. Innocent. Siwezi katoka nyumbani kabla hajanichagulia nguo ya kuvaa, na ananivisha miwani, ananivisha na kiatu, alafu na mimi nakimbiza kwenye store ya nguo namuvisha. Tukaenda kwenye kioo tukaangalia kwamba tumematch, ndio tukatoka nje.
Na hizi staili zako zina jina, majina ambazo unaziita ama hazina majina?
Hizi style zangu mimi wangu anaziita utukufu wa Bwana, kwa sababu ili apate muda huo kwa kuchunguza kwamba nimevaa na nimependeza mbele zake, anaanza kumshukuru Mungu kwanza.
Okay, sawa. E bana, huyo ndio mke wa Innocent. Nadhani umemsikia yale mengi ambayo ameyazungumza kwanza alivyoonana na Innocent mpaka kufikia sasa. Sasa niko na Innocent mwenyewe. Vipi boss?
Poa mwanangu.
Sifa nyingi sana kutoka kwa bi mkubwa.
Ya, asante. Ya.
Mimi nataka kufahamu kitu. Labda kabla ya kumwambia kwamba ukammwagia sifa kama alivyosema kipindi hicho cha mara ya kwanza, kitu gani haswa ambacho ulikiona kwanza mpaka kikakusukuma wewe uanze kumwambia hisia zako?
Cha kwanza bi mkubwa ni mzuri, na jinsi nilivyomuona tabia yake na jinsi alivyokuwa anakuja kazini kwangu pale, maongezi ambayo alikuwa anaongea, nikagundua ni mama mmoja ambaye ana vitu vingi sana na busara nyingi ambazo anastahili kuwa na mwanaume ambaye naye anajua kumpenda, kumjali. Kwa busara zake na mambo yake na jinsi alivyokuwa anapenda mambo ya Mungu, kwangu mimi ni vitu ambavyo vilisababisha kunivutia sana. Ya.
Na baada ya yeye kumtamkia hivyo na akakubali, nini kilifuata?
Mi baada ya kumtamkia alivyokubali, si wajua sisi wanaume labda ukikubalika sehemu unakuwa kuna mazingira tofauti unayataka sasa baada ya kukubalika. Lakini haikuwa hivyo kwa mke wangu, kwa sababu baada ya mimi kunikubalia, nilivyojitahidi labda namsukuma mambo fulani akawa mgumu. Aliniwekea ukuta kwamba kama kweli unanipenda na mimi ni mtu wa Mungu na siwezi kuvunja amri za Mungu, siwezi nikafanya zinaa. Kwa sasa kama wewe uko tayari, fanya mipango unioe ili ukamilishe kitu unachotaka. Na mimi nilivuta muda, nilifanya harakati zangu, nikajiandaa, nikajiandaa, nikajipanga mpaka nikafikia bajeti zangu, nikaona hasa muda huu zinatosheleza mimi kufanya harusi. Basi nikamuita, nikampanga, tukakaa, tukapangilia, ndo tukafikia hatua ya harusi.
Kama mara ngapi ushawahi kumwambia hiyo mambo fulani kabla ya kufunga ndoa na akakataa?
Mara kibao sana, lakini alikuwa mgumu sana kwa kuwa alikuwa ni mtu muoga sana, anamuogopa Mungu. Kwa hiyo nilijitahidi sana kusema, lakini hata mara 100 inafika, lakini hakuwa mwepesi kiasi hicho. Alikataa.
E bana, kipindi hicho ambacho ulikuwa unamcheki bi mkubwa, labda ulikuwa hauna mahusiano mengine yoyote?
Kipindi cha nyuma nilikuwa na mahusiano na mabinti wadogo wadogo, lakini nikagundua kuna utofauti mkubwa sana kwake na mabinti wadogo wadogo. Kuna vitu ambavyo vipo kwa mabinti wadogo ambavyo kwangu niliviona kama usumbufu, kutokana unajua mtu akiwa kijana anawaza ukijana zaidi, labda unampanga tufanye hivi, anaenda tofauti kwa sababu naye anajiona bado ni kijana. Kwa hiyo nikaona napata shida sana, lakini baada ya kukutana na Gokizi na jinsi tulivyokuwa tunaongea ni tofauti na mabinti wadogo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ana busara, anajua kupenda na ni mtu ambaye alinionyeshea upendo wa kweli. Kwa hiyo utofauti ule niliouona kwa wasichana wadogo na Gokizi ndio ulinifanya mimi nimuone yeye ni bora kuliko wasichana.
Okay, kipindi ambacho unakutana na mke wako ulikuwa una mishe gani?
Mimi ni mfanyabiashara, nauza mawani na biashara nyingi tofauti tofauti, lakini kubwa ni mawani,
Biashara unafanyia maeneo gani?
Kijitonyama.
Ni kwenye frame kabisa ama ni sehemu tu?
Mimi nilikuwa mtaani tu ambapo ndo yeye alikuwa ananikuta mimi nafanya biashara pale. Yeah.
Okay, na sasa biashara yako ya miwani vipi? Ndio baada ya kumpata bi mkubwa umestop ama kidogo umekuza mtaji au bado unaendelea?
Naendelea nayo kwa sababu nimejivisha tayari jukumu la kuwa na mke, kwa hiyo lazima nifanye biashara kwa nguvu ili niweze kumhudumia mke wangu pamoja na watoto wake ambao nimemkuta nao. Mimi nabaki kuwa kama babao mlezi, kwa hiyo najituma sana kwenye kazi yangu kuhakikisha mke wangu anaishi vizuri. Yeah.
Labda kwa mara ya kwanza unapeleka wazo hili nyumbani kwenu kwenye familia kwamba unataka kumuoa mke wako huyu, na labda kutokana na umri wake ulivyoelezea, wao walikwambiaje au walichukuliaje?
Unajua familia yoyote, kwa mfano tukizungumzia kama familia yangu, ni familia ambayo inajali sana furaha za watoto wao, wanapenda sana sisi watoto tuwe na furaha. Kwa hiyo mimi nilivyowapelekea hili swala familia yangu, hawakuliangalia sana kiupana kiasi kama wanavyoangalia watu wengine, lakini familia yangu mimi iliangalia katika kujali furaha ya mtoto wao. Kwa hiyo mimi niliwaelekeza tu kwamba bana baba na mama, mimi nampenda huyu mwanamke na mimi huyu ndo furaha yangu, kwa kuwa sasa wao ni wazazi na wanastahili kunipa mimi furaha, kwa sababu furaha ni haki yangu kama mtoto. Basi walikuwa tayari kuniruhusu nifanye ninavyotaka ili na mimi niishi kwa furaha ambayo naitaka siku zote.
Okay. Kuhusiana na umri wako, je, wewe mwenyewe tuambie umri wako ni miaka mingapi?
Umri wangu mimi ni miaka 24, maana nimezaliwa tarehe 6, nimezaliwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1996.
Okay. Na wewe ni mtu wa mkoa gani ama ni kabila gani?
Mimi ni mtu wa Tanga.
Tanga.
Yeah.
Baba na mama kabisa wote Tanga.
Ni Tanga.
Okay. Labda mpaka unaingia naye kwenye ndoa mke wako, hauna watoto wengine ambaye labda wewe na wewe ulizaa nyuma?
Sina watoto. Yeah.
Okay. Na kwa upande labda wa ndugu zako kwenye kuhudhuria kwenye harusi, labda walishiriki kwa namna gani kuweza kuifanya harusi yenu?
Kwa upande wa ndugu zangu, ndugu kama ndugu, kwa kuwa wako mkoani, walikaa kama ndugu ili kunipa support mimi mtoto wao, wakawa wakajadili kwamba nani aende akamsimamie mtoto kutokana wao wako busy na mambo mengi. Kwa familia yangu akakaa wakamtuma mjomba wangu mimi. Nadhani hata kama umepitia kuangalia picha zile za harusi pale, yupo mjomba wangu kabisa ambaye yeye ndo alitumwa na baba na mama kuja kusimama kwenye ndoa yangu kama familia.
Okay, labda ushakutana na watoto wake wawili ambao amesema nao,
Nishawahi kuwasiliana nao kwenye masimu mara kadhaa, naongea nao, lakini ni watu ambao pia walichangia sana mchango mkubwa mimi kusimama katika kumuoa mama yao. Kwa hiyo ni watu ambao wananisapoti, wananipenda kama baba yao, hawana kabisa matatizo na mimi.
washikaji zako wa karibu ambao wameona umemuoa mama, nini wanachokuambia? Kuna zile labda hey, umeoa mama mtu mzima, labda umefuata hela au umeoa hivi na hivi, maana kuna maneno gani ambayo sana sana wanazungumza kuhusiana na ndoa yako?
Maneno ya mtaani yamekuwa ni changamoto kwa sababu binadamu wengi lazima waseme kutokana wanaangalia umri wangu, lakini kikubwa ambacho mimi nakiangalia ni mimi ni mwanaume na misimamo yangu binafsi, lazima nisimamie kwenye vile vitu ambavyo navipenda, kwa sababu ninafanya vitu kwa furaha yangu, sio kwa manufaa ya mtu au kwa furaha ya mtu. Na ni watu tu ambao nawachukulia kwamba wanashindwa kuelewa, kwa sababu mara kadhaa inatokea unakuta labda mbabu wa miaka 70 kaoa msichana wa miaka 18. Kwa mtu kuja kushangaa mimi kijana umri huu kuchukua mama mwenye miaka kidogo kunizidi, naona tu ni ile ile hali ya babu kuchukua mabinti zetu. Kwa hiyo ni kawaida tusema mtu anashangaa kutokana na jinsi ilivyo, lakini ni kawaida sana kwangu mimi ninavyoiona. Yeah.
Labda tokeo umemuoa mama, ma ex zako wa nyuma, hakuna ambaye amewahi kukucheki labda hata kukupa hongera au kukwambia kitu chochote kutokana na hili?
Tangu niingie kwenye ndoa, kwa sababu nadili sana na mke wangu, sijawasiliana nao kwa kuwa tayari yale ni maisha ambayo yalishapita na mimi tayari nishaanzisha maisha mapya. Kwa hiyo hawawezi wakanifuatilia kutokana hata namba nimebadilisha. Si unajua sasa hivi tumeingia masuala ya NIDA. Kwa hiyo vitu vya zamani tushavitupa, tuko NIDA sasa hivi. Kwa hiyo wanaotufuatilia zamani hawezi wakatupata kutokana tumefanya kubadili namba nini na nini kutokana na maisha mapya, na mimi tayari natakiwa niangalie familia yangu. Kwa hiyo sihitaji tena usumbufu wa ex wa zamani wala nini, nahitaji tu kuona mke wangu anazidi kunenepa kama unavyomuona. Awe mtu mwenye furaha, afurahie ndoa yake. Ndo kitu ambacho mimi nakiangalia sana. Ma ex hao hawana nafasi tena.
Ulishampeleka Tanga ama yeye ameshakupeleka Kigoma?
Kwa muda huu ambao tumekaa kufunga ndoa kwa sasa hivi bado sijamfikisha kutokana na nini, unajua safari ya mkoani Lazima upange budget kwa sababu kwenda kuona familia ujue ni gharama, kwa sababu lazima zawadi nini na nini. Isitoshe mimi nina familia kubwa wadogo zangu nyumbani, kwa hiyo lazima nijipange mazawadi nini, jinsi ya kumpokea mgeni wao. Ya, kwa hiyo kwa muda huu ambao nini biashara zimenibana nini na nini, sijapata nafasi ya kumpeleka, lakini siku hizi hizi za karibuni ninayo mipango hiyo.
Okay, wewe bado ni kijana mdogo sana. Mama tayari umri umeshaenda na tayari ameshapata watoto. Unahitaji watoto, na kwa inavyozoelekana na hisi ama ilivyo, sio mtaalamu sana, kwamba mama akishafika umri miaka kama hii kidogo inakuwa ni tabu kupata mtoto. Labda kwa upande wa hili kwako plani zikoje?
Plani kwa sababu sisi sana sana tunamuomba Mungu, na wapo vijana wadogo kama mimi wameoa, unakuta ndoa saizi na karibuni miaka 7 mtu hana mtoto, na wapo wasichana wadogo wameolewa na miaka hata 7 hawajapata mtoto. Kikubwa tu sisi tunachokiangalia kwamba mtoto anakuja kwa kumuomba Mungu, na Mungu pekee ndo anaweza kufanya maajabu yake akapatikana mtoto. Binadamu hana uwezo huo. Kwa hiyo mimi kwa mke wangu naamini maombi yangu na dua zangu Mungu atazipokea, atafanya maajabu yake tu, nitapata mtoto. Ya ndo.
Nataka kufahamu vitu vitatu ambavyo unavipenda kwa mama.
Yaani cha kwanza ambacho mimi nakipenda kwa mke wangu, kwanza ni mtu wa Mungu sana. Alafu kingine ambacho nakipenda kwa mke wangu ni mtu ambaye anajua kuimba sana. Alafu ni mtu ambaye anajua kuwahurumia watu, watoto yatima, nini na nini. Kwa hiyo yani hivyo vitu vitatu zaidi naona ndo vikubwa ambavyo vinanifanya na mimi ni enjoy kuwa naye, kwa sababu ni vitu ambavyo viko kwenye jamii sana. Kwa hiyo kwa sababu anasimamia kwenye jamii, na mimi ndo na maana namsupport ili tuzidi kuangalia jamii inaishi vipi.
Okay, mtazamaji, hawa ni wanandoa bwana. Bibi huyu, bwana huyu, mwili mmoja. Kuna watu wanaweza kawa wanaangalia wakasema bwana hawa sio wanandoa bwana, ni kiki labda wamepanga. Mimi naomba tufanyike kitu chochote ambacho hata mtu akiona jua yes, kumbe hawa hawaigizi ni kweli. Na wapeni fursa. Mpakate jamani. Jamani.
Vinang'aa kabisa, tumevipamba vinaonekana kama hivi ndugu zangu.
Maji, Yes, nadhani umejionea. Kama wewe pia ulikuwa huamini kwamba hawa ni wanandoa bwana, ni wanandoa kweli, nadhani umejionea kila kitu. Tulikuwa tunamalizia. Chochote cha kumalizia mama, labda tofauti na kuimba, kuna biashara gani unafanya, mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina gani na vitu vingine kama hivi?
Asante. Kazi ninayoifanya ni ya kutukuza Bwana. Mungu ananitumikisha kwa kuimba, ananitumikisha kwa kuwa najiandaa kuchunga watoto mayatima kama tangia zamani. Na nyimbo zangu kama Gukizi Dukizi, muingie kwenye Instagram, muingie kwenye YouTube, msisahau kusubscribe, like and comment and share. Msapoti kazi ya Bwana. Na kinginecho ulimwengu, napongeza mheshimiwa mwenye nchi hii, wananchi, dunia nzima. Tunaomba mtusapoti jamani. Maneno hayo mnayoisikia au mnayoyaongelea hayatupi nguvu. Naomba kitakachotupa nguvu, mshinde kwa kusapoti kazi zetu, ndoa yetu. Acha ndoa yetu kuisengenya, kwa sababu msingefurahia tungeenda kinyume na sheria na ndoa mungetusengenya, lakini muda huu ni wa kutufurahia. Namshukuru sana Ino ambaye amemkubali Mungu, Mungu akambadilisha, alafu naye mambo yake yatabadilika. Wewe unayenitazama na wewe mkubali Mungu, alafu mambo yako yabadilike. Sijasahau kushukuru sana producer Mr. T-Touch alipo, producer mzuri sana, kijana ambaye ana huruma, ndiye akaniwezesha kupitisha mkono wake kinanda chake kikali. Naomba mumsupport dunia nzima. Ningeomba mje murekodi hapa Tanzania Bongo, msapoti kinanda studio ya vijana. Mkisikia sauti nyimbo zangu zinapiga, mjue kwamba ndiye akasaidia kazi ya Mungu. Nashukuru watangazaji wote dunia nzima, Ma DJs, na ninashukuru watu wote mnaotutazama, mnaotutia moyo, na ninashukuru ambao wote mna maneno juu yetu. Najua hayo maneno ndo nguvu. Endelea kupigana kutusema sema, lakini mtuseme katika jina la Yesu Kristo. Mungu awanyoshee. Wewe uliokuwa unataka kitu kakikosa, katika jina la Yesu nimekupaka nao upako upate. Wewe binti ambaye umekosa mchumba, omba Mungu wa chumba kwa Yesu wanatiririka. Wewe uliye na biashara inagoma gomba, omba Yesu biashara yako inyokewe. Wewe ambaye unataka kujenga gorofa, kwa Yesu tajenga hadi nchi zote za dunia nzima. Wewe unayetaka gari ya kifahari, katika jina la Yesu Kristo kitu chote kimwamini kitawezekana. Nimemalizia hapo, asante.
Sawa, ni kuna swali nimesahau kukuuliza, labda uliwahi kuishi sana wapi, labda kabla kufunga ndoa, kabla kuonana na Ino, labda uliwahi kuishi sana nchi gani ama sehemu gani?
Kwa maneno mafupi, mimi sio mtu wa mtu kama mnavyofikiria. Mimi ni mtu wa watu, kwa sababu kuhubiri injili kwangu nahubiri international. Tanikuta niko nahubiri sehemu yote ile, na msije mkashangaa. Mungu akashanikubalia nifanye kazi yake. Ndio maana na ili nimkubali Innocent, alikubali kufanya kazi hiyo, kusaidia kuhubiri. Mhubiri lazima uwe huna uko wala ukabila. Sipendi, nimerudia, sitaki mtu anipende kwa ukabila wangu wala ukoo wangu, kwa sababu Yesu alivyokuja kumwaga damu, hajamwaga damu kwa ukabila wala ukoo, alimwaga damu kwa dunia nzima. Na walimwambia eti Yesu wanakutafuta hapo nje kaka yako na mama yako. Aliwaambia hivi, kaka na mama na dada ni wale wanaomtii baba. Na mimi narudia hivi, familia yangu na dada zangu na sister wangu sio wale wa ukoo wa damu, ni mtu yeyote ambaye anamcha Mungu, anayeheshimu amri zake. Bwana Yesu asifiwe.
Bana, Mr.
Yeah.
Ino, cha kumalizia labda tofauti na biashara ya miwani, kuna nini kingine unafanya? Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa jina lipi na lipi, na chochote cha kuongea?
Mi nafanya biashara ya miwani na support mziki wa mama hapo, mke wangu. Pia kikubwa cha kuongea tu watu wa support TV yetu hii hapa ina BonaTV, wa support mziki wa Go Kids Do Kids 2020, wamwekee mzee Magu pale, mambo yazidi kuendelea.
Instagram
Natumia jina la Innocent Nyange.
au si?
Yeah.
Bana, tumetisha nao sana wanandoa mwili mmoja. Bwana Innocent na Dukiz,
Go kiss the kiss.
Dukiz,
Go kiss the kiss.
Gokiz, Dukiz.
Yes, please.
Hatari sana.
Support sana TV hapa BonaTV ni kitu kikubwa sana.
Au sio? Bana, Ino miaka 24 huku miaka 62. Hii nadhani itapia itawafanya vijana wengi ambao tunatamani kufunga ndoa basi iwe rahisi kwetu, kwa sababu jamaa amesubutu na mama ameweza. Mimi naitwa Slay Classic na hii ni BonaTV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment, uwe wa kwanza kupata more information kuhusiana na burudani pamoja na sport.